Katibu Mkuu wa saba wa Umoja wa Mataifa mwendazake Kofi Annan anaendelea kukumbukwa hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Katibu Mkuu wa sasa Antonio Guterres ameungana na wafanyakazi wenzake kumwenzi Kofi Annan na akamwagia sifa.
A true voice for the voiceless. He did not shy away from the most challenging issues, but worked creatively to bridge differences and protect the most vulnerable. He stood his ground without antagonizing others. His humility, good humor, courtesy, and charm went hand in hand with enormous wisdom and strength.
Kisha mwakilishi wa kudumu wa Ghana kwenye Umoja wa Mataifa Balozi Martha Ama Akyaa Pobee akiwa amejawa na hisia akafunguka.
This great son of Ghana and of Africa was our precious gift to the world, just as much as he was our pride. We will not forget him. Ghana and Africa, and indeed the world, will remember him for his strong advocacy for peace and security.
Kitabu cha kumbukumbu kipo kwenye Umoja wa Mataifa.